Kifo cha nyani ikiwadia, mito zote utereza. Chunga yako isitereze. Ile mbinu ulitumia pale kunyang'anya Wanyagodhi, yeye yako ndio kwa moto sasa hizi.
Tatumia tu pia kumnyang'anya.
Tutakutumia hiyo hiyo njia ya kukunyang'anya, unyang'anya nani?
Die.
Na TM. TM wewe tunasikia, TM wewe tunasikia unaenda useneta.
Must go. Must go.
TM wewe unaenda senator, wewe enda.
Tunakumwaga asubuhi na mapema.
Tunakungoja bado hapa hapa tu. Tunakungoja, hakuna mbio ingine.
Hiyo mia 5 yako tutaki.
Wewe kuja, wewe kuja tu. Ile njia iliyopitia kukuangusha yule seneta alikuwa mwanzo, hata wewe uko hiyo barabara. Mimi kwa jina naitwa Otis Mbuta. Ile kenye tunaongelea, mimi nataka kuongelea mambo ya Biashara Ward. Biashara Ward kwanza, hapa sokoni hakuna kitu inaendelea hapa. Hii ni kama mamako auze ng'ombe afundishe kikapu. Yaani hakuna maendeleo. Sasa hizi soko pale ukiangalia pale kwa Junior, mvua inamwagika kumwagika pale kama ni shamba, tuko nje ya soko. Lakini si poa. Bwana Fadhili, fikiria. Bado miaka zingine ngapi? Mbili. Bado miaka mbili, tuseme tu ni mbili. Utakuja ile kilio ambayo ulileta ile siku, utakuja tukute pale pale. Ikiwa ni rora yenyewe mguu inavunjika sababu ya drainage, barabara moja tengeneza, na je gari?
Kwetu toboa kila siku tunasondeka miguu.
Kila siku tunanunua mguu ya rora, mguu ya rora tunanunua baada ya wiki tunanunua mguu mmoja, baada ya wiki mguu mmoja, na je sasa gari? Kwa saizi ukweli Fadhili, hapa tumesimama saizi, hapa penye tuko saa hii, angalia kutoka gate B kuanza gate A mpaka pale kwa mandizi huko juu, barabara ni mbaya. Ile enzi ya Wanyagodhi, kazi ilikuwa ni mzuri, afadhali Wanyagodhi hata kuliko wewe. Lakini ujue next time kuna jamaa anaitwa Rama Chunga,
Huyu huyo mwenye ako hapa huyu.
kifo cha nyani ikiwadia, mito zote utereza. Chunga yako isitereze. Ile mbinu ulitumia pale kunyang'anya Wanyagodhi, yeye yako ndio kwa moto sasa hizi.
Tatumia tu pia kumnyang'anya.
Tutakutumia hiyo hiyo njia ya kukunyang'anya, unyang'anya nani?
Die.
Na TM. TM wewe tunasikia, TM wewe tunasikia unaenda useneta.
Must go. Must go.
TM wewe unaenda senator, wewe enda.
Tunakumwaga asubuhi na mapema.
Tunakungoja bado hapa hapa tu. Tunakungoja, hakuna mbio ingine.
Hiyo mia 5 yako tutaki.
Wewe kuja, wewe kuja tu. Ile njia iliyopitia kukuangusha yule seneta alikuwa mwanzo, hata wewe uko hiyo barabara. Wote wenye walipinga mswada ya 2024, tuko na nyinyi.
Ashukishe bei ya avocado kwanza.
Hebu angalia watu wote, hii barabara kupitisha rora, labda rora ingii soko, nyanya ndio hiyo. Sasa tunataka tufanye kazi gani? Uwekelewe ile kreti na kreti karibu kilo 200.
Barabara ya kwenda kwa ofisi yake.
Barabara kwenda kwa ofisi yako,
Hakuna.
barabara kwenda pale kwa Haguku pale,
Barabara ni mbovu kama yeye.
Hakuna.
barabara kutoka mpaka soko tu kwenda mpaka pale kwa Fadhili.
Hakuna.
Hakuna maendeleo.
Barabara ni ndogo, mbovu kama huyo.
Mnataka tufanye nini?
Sasa hivi wanarekebisha barabara na simiti.
Sasa mnataka tu, alafu mkuje mseme mlitumia milioni 10. Enye tu ungepea tu, ungepewa majango kwa kumwagia mchanga pale,
Ile walisema ni 8 milioni hiyo ya
Ndio.
wakule milioni 10.
Weka mic hapa hivi useme wanatengeneza mjini.
Haya. Drainage pale ndani kwanza pale kwa Junior maji yanamwagika sana kila siku. Kama jana ile mvua jana iko mpaka wenye walikufa kwa hiyo kwa sababu kwa hiyo mvua. Nyinyi mko tu pale mwako ofisi mkisemaga aje tulichaguliwa sisi ni viongozi.
Tuko kazi.
Viongozi gani?
Mmejenga, mmejenga.
Mnajenga mnatenga, lakini sisi watu wa chini mnataka tukue aje?
Fadhili kazi ni bibi yake tu.
Fadhili kazi yake walituvuta kazi, akaandika watu wa bondeni, watu wa manini, watu wa
Bibi yake tu.
Nani?
Waswahili.
Na kutuchapa chapa usiku.
Sisi sasa mnataka tufanye nini?
Wenye wanafanya harusi ni njugu anawabaia. Wacha ujinga bwana.
Kwa hivyo kuna tofauti ya Wakristo. Kwa hivyo Wakristo si wa Mungu au sio wafanyikazi.
Labda Waislamu.
Anasaidia Waislamu peke yake.
Wale watu Waislamu hao ndio Wakristo. Lakini pole kusema hivyo sababu kiongozi wangu ni Muislamu na niko sure akipita atarekebisha hiyo tabia. Asante sana.
Kwa majina langu naitwa Bernard Kamau Njuguna. Mimi ni mzaliwa wa Kiambu. Na kuna leo nimelelewa Nakuru County. Nauliza aje mbunge wetu Gikaria, mnaweza aje kuja kutusondekea barabara na simiti Baadaye mweke kokoto na pesa mmeweka kwa mfuko, si mkuje msondeke barabara. Kuja saa hii hapa, ingia kwa soko mpaka pale kwa mandizi, uone waya zote yenye Wanyagoja aliweka chini wakati alisondeka hiyo barabara. Barabara imechimbika yote. Fadhili mwenyewe alikuwa hapa juzi, MCA wetu, hakuna kitu aliongea, alikuwa anasikiza tu wenye watu wanaongea. Sasa kitu yenye iko kama wenye tunawachagua kwa soko wanaweza kusondeka barabara peke yake, wanatusema tumwage mchanga, eh? Tunasondekewa na barabara na wenye tulichagua kwa soko ndio wanatumwagia mchanga hapa, na tuko na kansela, tuko na mbunge, tuko na mimrep, tuko na president. Kazi yao ni gani? Si waende nyumbani, si waende nyumbani.
Ndio. Wajing'oe.
2027 ni kweli iko mbali. Wembe ni gani?
Matiang'i.
Wembe ni gani?
Matiang'i.
Wembe ni gani?
Matiang'i.
Ile wembe enye tulitoa Gachagua ndio tunakutoa naye. Wewe tulikuambia usipeleke kiti mlima, ulitoa mlima, ukabomoa mlima, ukairudisha mlima, na tulikwambia tusirudishe huko, peleka pahali ingine Sugoi. Sasa wewe na Sugoi mko nayo 2027. Asubuhi ile urubaro ulikuwa umesema unabeba nayo Raila, hiyo ndio tunabeba naye. Na nimeongea hivyo, na kama nini nakuja Prado, ikuja tunibebe, niko hapa nje usiku.
Subaru ya Mambaru
Mabaru ya mabaru, mabaru ya mabaru, ilo inakujaga, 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 inakubeba na unakoa.
imekamna imejaa. Inakujaga.
Mimi sijali, niko na watoto, niko na nini, sijali.
Unakosekana.
Watu wetu waiko watanizika.
Mr. President, I think I'm a very learned person and a very senior counsel. Hata ukiangalia hii watu, mimi najua vile Kenya inaendelea, and I want to tell you one thing for sure. If you look at our country, tusidanganyane. Our country, it is on a very wrong trajectory. Sababu ya nini? Hakuna vile mbunge anaweza kuwa ametresiwa akuja uliwe city board. What does those show as a country? Inaonyesha aje hao wananchi hawa wamechoka na wamechoka kabisa, kwa sababu tukiangalia the track record of a person, Charles Were Ogondo, MP Kasipul, tukiangalia mambo yake, he was a very rude and arrogant person, na ni mtu ambaye hakuwa anasikiza malalamishi ya watu. Mimi nikiangalia kidogo, kwa sababu mi naona mbali, ni watu nikawa walichukua mkondo yao wenyewe. And I want to tell you, Mr. President, 2027 it is nearing, it is ushering. Na ukiangalia kulingana na the current prevailing situation ya nchi, if at all, and I'm advising you, if at all, can you underline the word at all? If at all you will not take any caution, any procedure according to the law, hii nchi mi naona 2027 itaungua. Na mi nakwambia kama Mr. President, kuna masaa ingine huwa tunaacha tamaa zetu kando, tunaangalia according to the country. Mr. President, Bwana William Ruto, can you look at the country? If at all you put a blind eye and a blind ear, hii nchi itaungua. Na usikubali nchi iungue wewe ukiona. And I want to tell you, as a leader and as a person, why do we seek for election? For one thing, sisi huwa tunaomba kura kwa sababu ya nini? Ya kitu moja. Si huwa tunaomba kura kwa sababu the place ambayo tunaomba kura, ama according to the jurisdiction, ama according to the limited boundary. Huwa tunaomba kura kwa sababu ya kuimprove the limited boundary ambayo tumeipata pale, kwa sababu ya kuimprove maisha ya wananchi ambayo tumeipata pale, kwa sababu ya kuimprove the infrastructure, the promises and the current economy tumeipata pale. Lakini Mr. President, wewe ulituomba kura, wewe unaweza furahia kweli ukiacha Kenya worse than you found it?
Au jamaa aende home. Sasa yuko na Kasongo.
It is true. Na mimi naweza ambia Mr. President one thing.
Aende kabisa. Hata
Saizi tuko Kenya, tuko na wananchi. Na mimi naweza kuambia kitu moja.
The moment you open your mouth, before you speak, kila mtu anajua ni uongo unataka kusema. Hata kama ni ukweli. The moment you open your mouth, even before you speak, and I'm repeating, and it is a free advice without asking for any payment. The moment you open your mouth, even before you speak, kila mtu, hata kama ni ukweli, kila mtu anajua ni uongo. And that's why the other day ulisema aje, mimi sikuenda China kukopa loan. Why? Kwa sababu ya nini? Your government, it is very contradictory. Mbona utuambie hii alafu tudanganye na hii? Mr. President, mimi nilikuvotia 2022 and I thought you are a very wise person. Lakini nimekuja nikaangalia kidogo, nimekuja nikaona Oscar Sudi alifika standard 3. Kumbe Oscar Sudi ni mwerevu kuliko Ruto. Mimi according to my own observation, Oscar Sudi ni mwerevu kuliko Ruto. Why, Mr. President? And I want to tell you, it is a very simple thing. Hawa wananchi hao wote unawaona hapa, by the way, they are angry with you. They are angry with their leadership. Why can't you do something? Ni ukweli tu. Ni ukweli. Madam Susan nayo on the other hand, angalia barabara zetu. In fact, leader, nini, development si kitu tunafaa ati we are begging for. It is our constitution right. It is our mandate. Development tufai kubishania wewe na sisi. Si wewe si unalipa ushuru. Analipa ushuru huyu, mimi nalipa ushuru, huyu analipa ushuru. Why can't you do? Mbona musitufanyie tu development, musituibie sana. Tufanyie development tu kidogo and we'll appreciate. Na mimi nawaambia kitu moja. According to me, mimi nashinda ground. Wacha nini wapiga kura wa 2022 na wa 2027, they are too much different. If at all you will joke, Kasongo. Si kwa ubaya, lakini one term president. Na si uzuri umelamba kiti ya president. Kwani wewe ukienda nyumbani na mwingine tumpatie, si sisi wote tunapenda kila mtu. Wewe hata ukiweza enda nyumbani tuamue kupea huyu, inamaanisha tu tunapendana. And by the way, we love you Ruto, we love you. And thank a lot. Mimi naomba kiti ya MCA hapa Biashara na niko kwa race.
Na tunampea.
Na hapa wanani, mimi sasa ndo mkarabati wa hapa. Ambia Fadhili Msuri. Pole kusema
Fadhili, kaa mzuri, hiyo jina yako ni mzuri sana, lakini kaa
Fadhili Msuri, wewe ndugu yangu, lakini
Fadhili, ulitudanganya, unatutengenezea barabara na barabara zetu zinakaa kama shamba.
Naache kutupiga piga, naache kupiga piga vijana usiku.
Kutoka Biashara Ward yote barabara yetu ndio mbovu, na ulichaguliwa ukasema we ni mzuri, na barabara zetu ijakuwa mzuri. Fadhili, mali umejificha, hata kutokelezea hutaki kutokelezea, uko wapi? Na barabara zimeharibika. Kuja hapa soko uone venye barabara ya kuteremuka Bageni vile inakaa, na ili hali wewe ndio kiongozi ulichaguliwa na wananchi utengeneze barabara. Ulichaguliwe ugrab mashamba ama utengeneze barabara? We kazi yako ni kugrab mashamba badala utengeneze mashamba zetu.
Na kutupiga piga usiku.
Tulikuchaguliwa ujifiche, huwezi kuhudumia wananchi, kazi yako tu ni kuhanyahanya tu. Wewe Fadhili mzuri wewe, tunakuangalia tunakuona 18.
Ya mwisho
Yake ni kupiga piga wa Kenya tu hapo.
Bwana Fadhili, ni ukweli mimi nimezaliwa Bondeni na mimi ni mkazi wa Bondeni. Ukiangalia mama yangu ametoka huko, baba yangu ametoka huko, nyanya yangu ametoka huko, watu wetu wote wametoka huko. Lakini mi despite of kuwa mkazi wa Bondeni, nafanya kazi hapa sokoni. Bondeni ni kwetu, sokoni nafanyia kazi. Na mahali unafanyia kazi ndo pa maana zaidi kuliko mahali unaishi. Kwa sababu ya nini? Mahali unafanyia kazi ndo patajenga wapi? Mahali unaishi. Bwana Fadhili, sisi si wajinga bwana, tunajua unapatiwa pesa ya kuunda barabara. By the way, hata ukisikiza sauti yangu, I'm asking a very low tone. Tuundie barabara ya sokoni. Sisi kutoka tukuwe na MCA.
Ama atoke uingie uunde.
Hatujawahi kaa barabara inakaa hivi. Na kama kazi imekushinda, by the way, I'm willing to do that. Na it is a very simple task. Kwa sababu huwa tunaaccommodatiwa pesa na kila kitu. It is a very simple task. Hii barabara mimi naweza unda. Hata ukiangalia juzi hapa, mimi nataka Bwana Fini kuoneshe. Pale mimi ndo nilimwaga mchanga. Pale hii ilikuwa shimo ambayo ina accumulate maji. Mimi mwenyewe na vijana wangu tulimwaga mchanga.
Saizi ukiangalia panakaa hapa pamewekwa lami. And I want to tell you, why can't you do for us development? Hatuhitaji vitu mingi. Wewe unahitaji Fadhili akuja kupatie pesa? Hapana. Wewe unahitaji Gekari akuja kupatie pesa?
Ya nini?
Wewe unahitaji Susan akuja kupatie pesa?
Ya nini?
Kwa sababu ya nini? Tufanyeni maendeleo and empowerment. Simple thing, simple. Kitu simple. Sisi hata mi by the way, hata nimefungiwa nyumba lakini ndalipa. Fadhili wewe usihusike, lakini why can't you do for us development ambayo itatusaidia kesho na kesho kutwa? Bwana Fadhili, bwana 2027 inakuja.
Exactly.
Na ukiniangalia vizuri kwa sura, mkarabati mwenyewe. Mimi tubembelezani kwa hii kiti. Na ukiniangalia vizuri nadhani unanitambua na unanijua.
Anakutambuaga.
Sasa ukisema wewe ni wa bondeni, mimi ndo wa bondeni zaidi. Na bado mimi ni wa sokoni zaidi. Acha tupatane kwa hiyo kiti. Tujue nani ndo kusema bwana. Niko na watu wangu, nikiangalia oti hapa, mkarabati wangu, nikiangalia kijana wangu mkarabati hapa.
Exactly, yote yako hapa. Si tuko hapa.
Acha tupatane pale. Thank you. Thank you very much.
Na nyinyi naye pia viongozi wa soko mshikilie vijana mkono. Msisikie ati vijana wanalalamika ati muwatenge mseme huyu ni mrengo fulani, sijui hapana. Sisi wale mrengo moja. Hakuna mrengo wa ODM na mrengo wa Jubilee. Mrengo.